Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani Masharifu Ramadhani. Leo nimewaletea faida moja hivi ambazo wengi wanajikuta wanapenda sana kuwa na hizi pesa, lakini hawajui maana yake, faida yake, je, ina kazi gani? Sawa. Ukija kuuliza watu wengi sana wana hizi hela za zamani wameziweka tu ndani, lakini siri hiko hivi, ukiwa umejikuta unataka zile hela za zamani kukaa nazo, basi kutambua kuwa una ruhani ambao wanapenda sana hizo pesa, na ndio maana unapenda kuwa nazo. Na pia pesa hiyo, achia mbali ya kusema kuipenda kuwa na kwa sababu ya ruhani, lakini pia ukiwa na pesa hiyo kama uko nayo ndani ukainuia ukaiweka tu hata kwenye begi lako, basi kumbuka pesa hiyo ina uwezo wa kukuvutia riziki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pesa hiyo ina ufalme wa kimajini, una ufalme wa kimajini, na ndio maana unajikuta kama una ufalme wa kimajini katika mwili wako, mwenye pesa hiyo lazima tu utapenda pesa hiyo. Saa nyingine kuna watu wanadiriki kuzinunua hizo pesa, sio mganga kienyeji wala nini, lakini utamkuta tu kwamba anapenda kuzinunua hizo pesa na kuziweka tu ndani. Saa nyingine anaweza akajikuta mpaka akaa labda anaongea na wenzake anakuambia, hizi pesa tu mimi najikuta nazo tu ni zipo tu ndani, zipo tu nimeziweka. Yaani anaridhika kabisa, unakuta na mambo yake yanakwenda, lakini hajui kwa nini mambo yake yanakwenda. Japo tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna ufalme katika sayari hii, ufalme wa kimajini, kwa sababu hatujaumbwa binadamu peke yake, bali tumeumbwa viumbe vingi vingine vinavyoonekana na visivyoonekana, na ndio maana kuna viumbe ambavyo viko special kwa ajili ya kusaidia sisi binadamu. Kwa hiyo unapokuwa na pesa hii, shilingi hizi, kuna nyingine za Elizabeti, kuna nyingine za kina mfano Mwinyi, za nyingine ambazo kuna zile za noti za Nyerere, kuna nyingine za mafalume wafalme za zamani, unakuta pesa hizo zipo. Basi ukiwa nazo pesa hizo ukawa umeweka tu ndani, basi tambua kuwa kuna nuru ambayo utaipata, utakuta unapata mafanikio pia, na maradhi mara kwa mara na kuwa hakuna. Kama uniamini, tafuta pesa hiyo, weka ndani, inuye tu, weka ndani, sawa, au weka kwenye wallet yako, tembea nayo. Majibu utakuja kunipa baadaye. Ukweli ni huo, na ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Na ndio maana tunapokuwa tuna mambo kama haya lazima pia tunawapa na nyinyi ili muweze kufahamu. Mimi ni hayo tu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia.